Tumesajili watu wengi, sio lazima uwe na kazi. Hata mwenye hana kazi, mwenye hana biashara, kujisajilisha ni bure. Utaambiwa utalipa pesa ngapi kulingana na mapato yako, na kama huna mapato yoyote, serikali ya Kenya itakulipia ndio ukuwe na kadi ya afya ya SHA. Mimi nawashukuru wa Kenya kwa sasa hivi nimeambiwa wakati nakuja hapa tumefikisha Wakenya milioni 23.6 ambao wamejisajili. 23.6 million Kenyans have registered by today. Tunataka ifike 30 million, 40 million, 50 million, 55 million. Kila mzee, kila mama, kila kijana, kila mtoto awe na bima ya afya ili kusimamia ukiwa mgonjwa. Sisi tumeandika kama serikali tukishirikiana na serikali za kaunti, community health promoters 110,000, 110,000 CHPs ambao wanapima pressure huko nyumbani, wanakusaidia magonjwa mengine yasikudhuru kabla kujua, wanakuja kwako nyumbani. Siko CHPs hapa, siko community health promoters hapa. Hawa wanatusaidia sana, na hiyo ni effort ya the Ruto administration in collaboration with the county government across the country. Jambo la sita, masomo. Mnajua tulikuwa na shida ya CBC. Rais Ruto amenyorosha ile matatizo ilikuwa hapo ya CBC ya mtaalo ama curriculum. Na next year watoto wetu wataanza kuingia senior school grade 10, and we hope there will be a seamless transition. Tunajenga laboratory kwa ile shule ambazo hazina laboratory, tunaajiri walimu wa kutosha na tumetengeneza curriculum ndio isiumize watoto sana ama kupatia mzazi mzigo mwingi, na bali walimu wanapaswa kuwa ndio wanafundisha watoto. Tunaendelea kuboresha mambo ya hapo kwa funding ya university ndio watoto wote wapate elimu ambayo inafaa. Na hapo nikiwa hapo kupitia program ambayo tunajenga ya manyumba, tunajengea watoto wetu wote ambao wako vyuo vikuu na wale wako katika vyuo vya anuai, tunawajengea hostels, affordable hostels karibu na mauniversity, karibu na shule zao, karibu na taasisi zao. Watoto wawache kukaa huko mitaani, wanaingizwa kwa bangi na madawa ya kulevya, wasome wakiwa katika nafasi nzuri na environment nzuri, ndio wapite mitihani, ndio wakuje watusaidie sisi wazazi na wataidie nchi yetu ya Kenya. Hapa Kitui tumeanza program ya kujenga kwa South East University SEU main campus. Tutawajengea watoto vyumba vya kulala 900 units ambayo inagharimu bilioni 2 shilingi ya Kenya. Hiyo ni main campus pale kwa Vonza. Hapa Kitui campus ya SEU ama Southeastern University tutajenga vyumba vingine ama nyumba zingine 900 ambayo itagharimu serikali ya Kenya another 2 billion shillings. Hapo shule inaitwa Mwingi Teachers College, 900 units, 2 billion shillings. Hapa Kitui Teachers College, 900 units, 2 billion shillings. Hii KMTC campus ya Kitui, we are putting up 300 units at a cost of 1.3 billion shillings. Ile campus ya KMTC ya Mutomo, we are putting up 600 units, 1.3 billion shillings. Hapa Kewi campus, si kuna campus ya Kewi hapa, Kenya Water Institute campus, we are putting up also 300 units at a cost of 600 million shillings. Pale Tseikuru TTI, 300 units at a cost of 600 million shillings. Ile St. Paul, ile St. John Paul II Institute pia 300 units, 600 million shillings. Hiyo pesa yote inakuja hapa Kitui hii. Watoto watapata nafasi ya kuajiriwa katika hiyo mijengo. Watoto wetu watapata manyumba ya bei nafuu ya kuishi. Tuendelee na hiyo kazi ama tusiendelee? Tuendelee na hiyo kazi. Kuna watu walikuwa wanapinga hii kazi. Tuendelee naye ama tuache? Tuendelee mbele. Kwa hivyo that's what we are doing in education. And I can go on and on and on. Wacha tu niseme mambo mawili, jambo la 7 na 8, alafu nikamilishe. Because I can talk forever about what we are doing. Mi naona watu wengine wanazurura huko wanadanganya wananchi, ho, hakuna kitu inaendelea. Na wacha nikwambie watashikwa na heart attack siku ya kampeni ikifika, kwa sababu hii mambo yote itakuwa imekamilika. Na unajua Waswahili walisema njia ya muongo ni fupi. Unaweza danganya watu leo na kesho na next week, lakini siku ile uongo yako itatambulika, utawachwa exposed so badly. So msijali, wacha sisi tuendelee na kuchapa kazi. Wale wako na uongo wakae na uongo, siku ya kiama, siku ya ukweli inakuja. Mimi nataka niseme hivi ya kwamba stima, kwa manifesto yetu tumesema ya kwamba stima ni haki ya kila mwananchi, sio starehe ya matajiri peke yao. Wacha nirudie, manifesto yetu imeandikwa hivi: stima ni haki ya kila mwananchi, sio starehe ya matajiri peke yao. Ndio tumeona tumeongeza pesa kwa stima hapa Kitui County. Tumeweka bilioni 2 sasa hivi kwa projects za stima za last mile katika kila constituency across Kitui County, a total of 2 billion shillings to connect an extra 16,000 homes with electricity. Nimesema ya kwamba sasa hivi wajumbe wenu kwa constituency wanajua ni wapi tunaweka stima mashinani. Tumeweka projects za shilingi bilioni 2 za kuwekea watu ama manyumba 16,000 hapa Kitui County wapate stima. Haijalishi nyumba yako ni ya mawe, ni ya mbao, ni ya matope, nyumba ni nyumba na unahitaji stima. Vile tajiri yako na stima, hata wewe unapata stima. Tuendelee kuwekea wananchi stima? Tuendelee tusiendelee jameni? Kati ya hiyo 2 billion ya Kitui County ya kuconnect 16,000 households, Kitui Central hii constituency iko na milioni 200, na hiyo itasaidia nyumba 2,000 mpya hapa Kitui Central kuwekwa stima through the last mile connectivity program. Ya mwisho, barabara. Mnajua ya kwamba kwa sababu ya vile uchumi wetu ulikuwa umezoroteka, barabara nyingi zilikuwa zimekwama. Nataka tu nitaje kwa ufupi nikimalizia. Katika utawala ambao ulipita wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto, kuna barabara moja kubwa walisukuma, ikatoka Kibwezi, ikakuja Mutomo, ikafika hapa Kitui. Na saa ile Rais Ruto amechukua hatamu kama rais wa nchi, hiyo barabara ya kilomita 225 ilikuwa inakamilika, lakini kuna jambo ilikuwa imebaki. Kuna watu wetu ambao walikuwa wameathiriwa na hiyo barabara, sehemu zao za ardhi zikaguswa na hiyo barabara, hawakuwa wamelipwa. Nataka niwaambie kwamba mwezi ambao umepita wa Mei, Rais ameamrisha shilingi milioni 800 kulipa fidia watu wetu wote wa Kitui ambao walikuwa wameathiriwa na hiyo barabara ili wapate fidia kupitia shirika la ardhi la National Land Commission. Nikiwa hapo kwa barabara, mnajua ya kwamba hiyo barabara kuna sehemu ilikuwa imebaki kwa siku miwani.
Mbondoni. Sasa hata hiyo rais amesema contractor apewe kazi. Nafikiri kama haikutangazwa 27th May, itatangazwa this month. I'll have to check, but I know a directive has been given for that section to be completed. Na hiyo section imeongezwa kilometers chache. Contractor amefika, PS ananiambia huyu PS Mweke, wapi makofi ya Mweke jameni? Unajua I wanted to be sure. Unajua sisi sio watu ya kuongea hivyo. I wanted to be sure contractor amefanya nini? Amefika. Na Mweke ananiambia contractor amefika. Huyu Mweke ni kijana wenu, hawezi kuambia mambo ambayo si kweli kwa sababu anakuja nyumbani kila Friday. Kweli si kweli jameni? Kwa hivyo hiyo barabara rais amesema ikamilishwe, na kuna kilomita tumeongeza hapo kwa hiyo project. Hizo kilomita tumeongeza zitatumiwa kuweka lami barabara za Kitui Town hapa ndani ya hii town, ndio ikuwe smart city. Tuweke Kitui Town lami, tuweke lami Kitui Town jameni. Mungetaka William Ruto aweke atandaze lami hapa Kitui Town? Wangapi wanasema tuweke lami hapa Kitui Town? Vile vile kulikuwa na barabara imekwama, ile ya kwenda kule kwa ndugu yangu Kalonzo hapo Kamuwongo, barabara ikakatika hapo, hiyo section ya Kamuwongo kwenda Kandwea, hiyo Kandwea Kamuwongo kilomita 13, Rais ameamrisha milioni 975, 975 million. Hiyo barabara already imepewa mkandarasi, itatengenezwa ndio ishikanishe hiyo section, ndio sasa tuende kuvuta hiyo lami kutoka Kyuso tupeleke kwa ndugu yetu Kalonzo, alafu tupeleke huko Tharaka. Kuna makosa iko hapo jameni? Iko makosa? Si tutapeleka mpaka Siaikuru ama ikwame hapo Kyuso? Si tupeleke mpaka Siaikuru? Ifike Siaikuru? Wangapi wanasema ifike Siaikuru, ifike Siaikuru, ifike Siaikuru? Na sio Siaikuru peke yake, ifike Kizazi, Usweni, si hapo di boundary yenu na Watharaka. Ifike Usweni, isifike jameni? Ifike kwa, na ikifika ipite ama namna gani? Naona mbunge wa Tharaka hapa anasema ipite, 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 ipite. Bas, kwa hivyo mkiona my big brother Steve Kalonzo, umwambie ile kazi mimi nitafanya, sababu na mimi niko na heshima na yeye sana. Hiyo nitafanya, tuwe na lami. Ama nyinyi hamtaki tuweke lami ya kuunganisha Kitui na Tharaka Nithi? Tujenge hiyo lami ipitie Siaikuru. Wacha nione wangapi wanasema lami ifike Siaikuru tena. Asante, asanteni sana. Kwa hivyo najua Nimrod Mbai ako hapa, mbunge wa Kitui East. Tumepata barabara ingine pale ya kutoka Sombe kwenda Chuluni ambayo imetangazwa 27 May. Tutaenda kupeleka contractor huko, bado hajafika. Nilipata mmeweka pesa kidogo hapo ya kuanzia, na mimi wakati Mbai aliniambia vile walishirikiana na hao viongozi wakaweka ile pesa waliweka, mimi nikatumia nguvu kama naibu ya rais, I doubled that amount of money. Si nguvu ya serikali ni ya kusaidia wananchi jameni? So nimekuta kina Nimrod wameng'ang'ana, na mimi nikatumia ile nguvu niko nayo kama naibu wa rais kwa watu yetu wa Kitui wapate barabara na wapate pesa ya kutosha ya barabara. Vile vile, asante. Vile vile iko barabara nyingi. Nataka tu nitaje moja kwa sababu ziko zingine. Iko barabara rais amesema ijengwe. Mheshimiwa Rachel Nyamai Kaki atawaambia kule South, ambaye itatoka pale Ikutha kwenda Mutha kwenda mpaka kwa Vonza, ikipitia Kangangi, Kanyangi, hapo Kanyangi mpaka kwa Vonza 20 kilometers. Hiyo tutaweka lami at a cost of 1.2 billion shillings. Tuendelee tusiendelee jameni? Tuendelee na hiyo njia.
Kwa hivyo mimi nasema leo tumekuja hapa kwa sababu hiyo mambo yote tunafanya ya kusaidia wananchi, ya kuimarisha ukulima, ya kuimarisha barabara, ya kuimarisha stima, ya kuimarisha biashara. Hata sijataja kuna hii program ya Nyota, National Youth Opportunities Towards Advancement, ya vijana, biashara za vijana ambazo tunatoa 50,000 shillings each for 70 businesses in every ward in the Republic of Kenya, ili vijana wapate pesa ya kufanya biashara. Wale wanafikiri tu, ni michango tu tunafanya, wajue iko program ya pesa ya serikali. Wachana na hii michango tunatumia pesa ya mfuko. Inaitwa Nyota, Nyota National Youth Opportunities Towards Advancement is a project that is giving 70 micro and small businesses, 70 micro and small businesses in every ward in Kenya, each getting 50,000 shillings to expand their businesses.
Hii stadium inajengwa hapa.
Na sio
Itafanyika the whole stadium.
ni Stadium, eh?
This field.
Okay. Bas, hiyo pesa ya biashara sio ya biashara kubwa kubwa, ni ya watu wadogo, ile tulisema bottom up. Mtu ako na kioski, mtu ako na saloon, mtu ako na kinyozi, mtu ako na carpentry shop, mtu ako na duka ya electrical wares, mtu ako na biashara kidogo, hata kama ni ya mkokoteni. Hao ndio watapewa 50,000, 70 businesses in every ward in the Republic of Kenya to expand their businesses. Na hiyo ndio inaitwa bottom, bottom, bottom. Hii Kenya ni ya sisi zote, hata kama uko chini, serikali ikazane iinue kila mtu. Lakini tukingojea masoko ijengwe ndio mama mboga waingie pale na wachuuzi, tukingojea program ya Nyota ya kutoa grants kwa small businesses, ndio unaona tunatafuta pesa kidogo ya kusaidia vikundi ya vijana, kundi ya kina mama. Ndio ile soko ikijengwa, huyo mama mboga awe na stock ya kuingia kwa hiyo soko. Iko makosa ya kusaidia vikundi ya kina mama na vijana? Iko makosa jameni? Kwa maisha iko makosa? Hakuna makosa. Kwa hivyo mimi nataka niachie hapo. Mimi nimewaletea salamu za rais. Nilimwambia nakuja Kitui Central, akasema watu ya Kitui Central ni wazuri. Wale walimpigia kura anasema ni asante. Wale hawakumpigia siku ile ingine alisema watampigia siku ingine, ni asante. Sijui kama tumeelewana. Mmepokea salamu ya rais? Alisema wale walimpigia kura asanteni sana, na mpigie tena wakati ukifika. Wale hawakumpigia safari ile, anawasihi siku ikifika mumkumbuke, mpigie kulingana na ile kazi atakuwa amewafanyia. Mtampigia kura siku hiyo ikifika kulingana na hii kazi anafanya, ile kazi atakuwa amefanya. Wacha nione wale wamepokea salamu ya rais na wanasema ni two term. Wacha nione salamu ya rais na wanasema ni two term. Bas, kwa hivyo nimeambiwa na Mheshimiwa Nimrod nitangaze hii stadium ya Ithookwe. Hii Ithookwe Stadium imetangazwa. Najua mambo ni mengi, projects ni nyingi. Hii Ithookwe rais amesema itengenezwe stadium nzuri, talanta na vijana hapa wapate mahali pa kukuza vipeo vyao. Tuendelee na kazi, tusiendelee jameni? Kwa hivyo mimi nataka niseme rais anawapenda, sisi zote tunawapenda. Na mimi nataka niulize, si siku ya mashujaa tutakuwa area hapa hapa? So hii stadium itakuwa international standards by the time we come here. In the next few months this stadium will look like an international stadium. Na hiyo ni mali ya watu ya Kitui, itabaki hapa baada ya hiyo siku ya mashujaa.
Hata hii airstrip, hii kiwanja ya ndege itatengenezwa na vijana wapate kazi kwa airstrip, wapate kazi katika kujenga kwa hii stadium. Si mnaona kuna kazi jameni? Iko kazi ama hakuna kazi jameni? Kwa hivyo rais atembee hapa asitembee, rais akuje asikuje, ya ukweli kana nkengano. Wacha nione wale wanasema rais akuje hapa, rais akuje, rais akuje, rais akuje. Na wakati anakuja, mimi nikuje na yeye ama nibaki? Hata mimi nikuje? Mundu wa musie. Nikuje nisikuje jameni? Hata mimi nimekaribishwa. Nilete rais tukiwa nao waheshimiwa. Wangapi wanasema hata deputy president afike hapa? Allah, very good. Allah. So rais amesema kwa ile heshima mmemfanyia na ile mtamfanyia, salamu yake sio salamu tu ya mdomo, iko salamu ya mitendo, na amenituma na shilingi, niseme nisiseme, nitangaze nitangaze, kwani mnajua ni ngapi? Ni 10,000 ama ni 20? Imefika 100,000, 200,000. Aongeze asiongeze? Ifike 600,000. Aongeze ifike 800, 810, 900,000. Lazima aongeze mpaka ifike milioni 1, mpaka 1,200,000. Aya ya. Rais amenituma na shilingi milioni 3. Wapi nduru ya Rais William Ruto? Wapi nduru ya Rais William Ruto? Wapi nduru ya Rais William Ruto? Asante sana. Ni two term, si two term? Ni two term, si two term? Wacha nione wale wanasema ni two term, two term, two term, two term, two term. Ya pili, mimi kama deputy president, hata mimi nitoe pesa. Kwa nini? Si nimeleta pesa ya rais jameni? Si nimebeba pesa ya rais? Hata mimi nitoe? Ala, nichange. Wangapi wanasema deputy president hata yeye achange? Ai. Okay. Ni wangapi? Yani mimi nilikuwa nimeongea, nilikuwa nafikiri vile nimeongea vizuri mtanisamea. Lakini kuna mama mmoja hapo ameniambia lazima utoe kwa sababu uko nyumbani. Hiyo ndio sababu. Kwa sababu niko nyumbani na mtu haendi nyumbani mkono mtupu. Lakini yangu itakuwa kidogo. Ni 50,000, ni 200,000, 400,000, niongeze ifike 450,000, 470,000, 800,000. Hata mimi nimesindikisha rais na shilingi milioni 2. Asante sana. Nisaidie na mic ingine hapa. Kuna waheshimiwa hawajatoa pesa. Nataka mheshimiwa dakika moja, anaongea dakika moja, anatoa pesa dakika ya pili. Ama unataka warudi na pesa? Warudi na pesa. Wapi mheshimiwa Letipila, mbunge wa Samburu North? Wapi nduru ya mbunge wa Samburu North jameni? Dakika moja salamu, dakika moja pesa.
Watu wa Kitui hamjambo? Watu wa Kitui hamjambo?
Nionyeshe mkono ya rais wetu William Samoei Ruto na deputy wake Profesa Daktari Kindiki. Haya, mimi naitwa Mheshimiwa Letipila Eli.
Ule Martin ameenda.
Mimi ni mbunge wa kutoka Samburu County, Samburu North Constituency. Nimesema lazima nikuje hapa kumsindikiza naibu rais wetu na kujumuika na nyinyi watu wetu wa Kitui na kuwaonyesha kwamba hii serikali yetu ya Rais William Samoei Ruto ni serikali ya kila mtu. Hata sisi wafugaji tuko ndani ya hii serikali. Hata sisi watu wa kutoka Northern Kenya tuko ndani ya hii serikali. Hata sisi tukiwa penye.
Wapi nduru ya mheshimiwa? Thank you very much. Patiana hapo.
Asanteni sana na Mungu awabariki.
Wapi nduru ya mheshimiwa Letipila, mbunge wa Samburu North? Wacha sasa nimuite jirani yenu, mbunge wa Tharaka, Gitonga Murugara. Wapi nduru ya mheshimiwa wa Tharaka jameni?
Nĩ mũvea mũno munini wa mutongoi.
Huyu anajua Kikamba yote.
Ninene Kikamba Akamba mwiyaseo mwiyaseo ingi tukethanie na moko. Munini wa mutongoi badi musi nye nitawa Kitonga wa Murugara numite va Tharaka na nasiaiwe ku va Kitui tiguo na yu nathi kuu mwingo naungama nakwata kivila Kikamba icholile.
Niguo.
Munini wa mutongoi yutokie vaa tumwetete munini wa mutongoi ena ripoti wa munene tiguo nikwithiwa yu twiasya bottom up tutetheesye a mwaitu amevaa na anala nini mevaa mukwate vinya tiguo.
Niguo.
Sasa kupita hapo siniongee Kiswahili. Thank you so much.
Amejaribu, mpigieni makofi.
Asanteni sana. Mnapenda rais wenu kweli? Na mnapenda deputy wake? Umesikia watakuwa hapa mashujaa. Pia mimi nikuje na nipeleke salamu zenu huko Tharaka, Tharaka Nithi, mpaka huko kwa Wakikuyu na Wameru. Mko na wao jameni, mukakwatia serikali mukamikwatia nesa ai tambo nina moko alama kwa serikali. Thank you so much. Asante sana ndugu yangu Deputy President, hapa kwako ni nyumbani.
Thank you. Asante.
Nwinena Kikamba nesa muno na twikala na Akamba ameva onthe tiguo na yue nitethesia mwaitu na chawindi ebola mwana keva ukaba aya
Kabisa. Pio, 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 pio. Wapi yule? Wapi nduru ya Mheshimiwa Tharaka? 100,000.
100,000 mwathi mwe na mwikale nesa.
Thank you very much. God bless you. Amen.
Asante sana.
Asante. Wache niite sasa PS wetu, PS Jonathan Mweke, PS for Livestock. Wapi nduru ya Jonathan Mweke? Jonathan Mweke jameni.
Asante sana Your Excellency Naibu wa Rais, viongozi wote wamekuja hapa kuandamana na wewe. Hamjambo, mweyaene museo na mavinda onthe mwatindata mwikuo. Your Excellency, zile vikundi ziko hapa Kitui Central leo ni vikundi za kina mama, za vijana, za jua kali, za bodaboda, na tumekuja hapa kufanya ile kitu inaitwa empowerment. Vile tuliambia watu wetu tutawasaidia kimaisha, tuwainue kutoka bottom up.
Up.
Hii ndio inaitwa kusema na kutenda.
Na kutenda.
Your Excellency, kwanza wacha niseme asante kwa sababu hii serikali inaongozwa na President William Ruto Imetutambua sisi kama jamii ya Wakamba na ikatuweka ndani ya serikali kwa wingi. Here from Kitui Central tuko na Mheshimiwa Banda, yeye ndio presidential advisor maneno ya financial inclusion. Tulikuwa hapa na Commissioner Mwasia, nafikiri alikimbia mahali ingine. Tuko na mtu anasimamia KeRRA kutoka Mwingi West, anaitwa Bwana Mwatu. Tuko na National Security Advisor anaitwa Monica Juma, na kuna viongozi wengi Mheshimiwa Rais ametupatia kazi katika hii kaunti yetu ya Kitui. Hata Boni Musambi ndio host, mnamjua ni mtoto wenu, yeye ni director wa coordination huko Ikulu ndani ya State House. Kwa hivyo asante sana. Ya pili, kwa ufupi sana, Mheshimiwa Naibu wa Rais, zile projects zote umesema zishaanzishwa ama zinakuja kuanzishwa hapa karibuni. Mimi niko hapa ground kwa sababu mimi ndio macho ya hawa watu kuhakikisha hii maendeleo ya serikali imefika ground. And I can confirm, Your Excellency, hata zile manyumba zinajengwa hapa Kitui Town, tulienda huko kufanya inspection na viongozi wengine, imefika karibu fourth floor and the contractor told me ameajiri zaidi ya vijana 200 kufanya kazi kwa hiyo site. Kuna soko mingi zaidi ya 15 zitaanza kujengwa hivi karibuni, lakini ile ya Mwingi North Kamuongo is almost complete 98%, na hii ya Kakongo ya Mwingi West iko 85%. Lakini vile umesema, Mheshimiwa Naibu wa Rais, Zombo kutakuwa na soko, hapa Kalundu Kitui kutakuwa na soko, Wikilile kutakuwa na soko, Kisasi, Kabati, Tulia na markets mingi zaidi katika hii area yetu. Your Excellency, this Mashujaa Day will be in Kitui County. Na tunasema asante kama watu wa Kitui kwa sababu serikali yote for one whole week itakuwa hapa Kitui tukiongelea theme ya energy, yani maneno ya stima. Na this stadium tulikuwa tumeongea na waziri wa sports, Your Excellency, ameniambia by next week latest 2 weeks contractor atakuwa ground kujenga stadium ya 10,000 seater international stadium hapa Kitui, almost worth 700 billion Kenya shillings. Tunasema asante kama watu wa Kitui. Tunajua sitima inafika kila kona. Mheshimiwa Naibu wa Rais, yule mtu anasimamia rural electrification anaitwa Rose Mtalaka, ni wa mahali kunaitwa No Mwingi Central, ni mtu wa huku kwetu, mumempatia hiyo kazi, anasimamia electrification for the entire country, na yeye ameallocate shilingi bilioni 2.2, 2.2 billion tuhakikishe watu wamepata stima huku kwetu Kitui. Umeongelea maneno ya barabara na compensation, sitarudia, but Your Excellency, I just want to say the amount of development that will happen in Ukambani within these 5 years of President Ruto's term is more development that has ever happened tangu hii nchi yetu iundwe. Hakuna maendeleo kama.